Bible is talking about the end times and the rapture of the church.
Biblia inazungumzia siku za mwisho na unyakuo wa kanisa.
And in the second service, we finished talking about the battle of Gog and Magog.
Na katika ile ibada ya pili tumeshamaliza kuzungumzia vita vya Gogu na Magogu,
And we glorified God for that.
na tunamtukuza Mungu kwa hiyo.
And now we want to go ahead and talk about the tribulation and the great tribulation.
Kwa hiyo tunataka tuendelee sasa tuzungumzie dhiki na dhiki kuu.
That's what we are going to talk about.
Hicho ndicho ambacho tutakizungumzia leo.
And I want to give you an assurance before I start.
Na nataka nikuhakikishie kabla hatujaanza,
As I did in the previous time, I want to repeat it again today.
kama nilivyofanya wakati ule uliopita, nataka nirudie tena leo.
Write it down in your notes.
Andika kwenye daftari lako.
The church will never go through the wrath of God to come.
Kanisa halitapitia ile ghadhabu ya Mungu inayokuja.
The church, the bride of Christ, will never go through the wrath of God which is about to come.
Bibi harusi wa Kristo hatapitia ile ghadhabu itakayokuja.
The church will never go through tribulation and great tribulation.
Kanisa halitapitia dhiki na dhiki kuu.
By no means the church is never going to go through that.
Hakuna namna yoyote ambayo kanisa itapitia dhiki na dhiki kuu.
1 Thessalonians chapter 1 and verse number 9 through 10.
Wathesalonike wa kwanza sura ile ya kwanza mstari ule wa 9 na wa 10.
It's better that you have this one before even we talk about tribulation and great tribulation.
Ni muhimu sana ukawa nayo hii kabla hatujazungumzia dhiki na dhiki kuu.
1 Thessalonians chapter 1 and starting from verse number 9
Wathesalonike wa kwanza sura ile ya kwanza kuanzia mstari wa 9 mpaka wa 10.
through 10. For they themselves report concerning us the kind of the reception we had among you, and how you turned to God from idols to serve the living and true God. Verse number 10. And to wait for his Son from heaven, whom he raised from the dead, Jesus, who delivered us from the wrath to come.
Wathesalonike wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9, Biblia inasema, kwa kuwa wao wenyewe wanatangaza habari zetu, jinsi tulivyokuwa kuingia kwetu kwenu, na jinsi mlivyomgeukia Mungu mkaziacha sanamu ili kumtumikia Mungu aliye hai wa kweli, na kumngojea mwanawe kutoka mbinguni, ambaye alimfufua katika wafu, naye ni Yesu mwenye kutuokoa na ghadhabu itakayokuja.
Who delivered us from the wrath to come.
Mwenye kutuokoa na ghadhabu itakayokuja.
There are things we see here from this verse.
Kuna mambo ambayo tunayaona hapa kwenye huu mstari.
We see a people who were once pagans, who were serving devil.
Tunawaona watu ambao walikuwa ni wapagani, wale ambao walikuwa wanamtumikia shetani, lakini Biblia inasema
But the Bible says here, you turned to God, which means they turned from Satan and turned to God.
kwamba mmemgeukia Mungu, ikiwa na maana kwamba amemwacha shetani na kumwelekea Mungu.
To turn to God means what?
Kumwelekea Mungu maana yake ni nini?
It means to repent.
Maana yake ni kutubu.
He could use another word here, that you repented.
Angetumia neno lingine hapa kwamba mmetubu, mmemrudia Mungu.
You turned to God, which means you repented.
Maana yake ni kwamba mmetubu.
So, number one, they returned to God.
Kwa namba moja, wamemrudia Mungu.
They turned to God.
Wamemrudia Mungu,
And then they turned from idols.
wakaacha vinyago,
And number three, then they started serving the living and true God.
kisha wameanza kumtumikia Mungu aliye hai.
They went away from idols.
Wameacha kuzitumikia sanamu, wamezikataa sanamu, wamesema hapana kwenye vinyago na sanamu, kisha wakamrudia Mungu.
They rejected idols. They said no to images. And they turned to God. And they start, instead of bowing to an image,
Badala ya kuviabudu vinyago,
now they are bowing to the true and living God.
sasa wanamwabudu Mungu aliye wa kweli.
Instead of worshiping an image, an idol, now they are worshiping a living and a true God.
Badala ya kuabudu sanamu, sasa wanamwabudu Mungu wa kweli na aliye hai.
An idol is not alive.
Kinyago hakiko hai, kimekufa.
It's dead. They left the idols.
Wameacha vinyago
Now they are worshiping the living God.
na sasa wanamwabudu Mungu aliye hai,
A God who has eyes and he can see.
Mungu mwenye macho na anayeweza kuona, yuko hai.
He is alive. A God who has got ears and he can hear.
Mungu mwenye masikio ambaye anaweza kusikia, Mungu aliye hai.
He is the living God. A God who has got hands and he can touch.
Mungu mwenye mikono ambaye anaweza akagusa, yeye ni Mungu aliye hai.
He is the living God. An idol has got eyes but can't see.
Kinyago kina macho lakini hakiwezi kuona,
They have feet, they have legs, they can walk.
wana miguu lakini hawawezi kutembea, hawawezi kutembea.
They cannot walk. An idol
Wamewaacha, wamemgeukia Mungu na kuanza kumtumikia Mungu aliye hai, Mungu aliye wa kweli.
They turned to God, starting serving a living God and the true God. So number one, they turned to God.
Kwa hiyo namba moja,
That is repentance.
wamemgeukia Mungu, hiyo ni toba.
Number two, they turned from idols.
Namba mbili, wameziacha sanamu.
And number three, they started serving the living and true God.
Na namba tatu, wameanza kumtumikia Mungu aliye hai na wa kweli.
And again, here we read, and the Bible says,
Na tena tunasoma hapa na Biblia inasema,
they all gathered in one home,
wote wakakusanyika kwa tumaini moja
waiting.
wakisubiri.
The Bible says in verse number 10, and to wait for his son from heaven.
Mstari wa 10 Biblia inasema na kumngojea mwanawe kutoka mbinguni.
They have a hope of the coming of the Son of God from heaven.
Wanatumaini ya kuja kwa mwana wa Mungu kutoka mbinguni.
That is number one.
Hiyo ni namba moja.
Number four, I think is number four.
Namba nne, nafikiri namba nne hiyo,
They have a hope of waiting for the coming of Jesus.
wanatumaini la kusubiri kuja kwa Yesu.
Who is that person who says Jesus will not come?
Je, ni nani huyo anayesema kwamba Yesu haji?
Show me a human being who says, my Lord will never come.
Nionyeshe mwanadamu anayesema ya kwamba Bwana wangu haji.
We are here and we know that we know that we know
Tuko hapa na tunafahamu kwamba tunafahamu
that our Lord and Savior Jesus Christ, one of these days,
kwamba Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu katika siku hizi, katika mojawapo ya siku hizi anakuja na kumchukua bibi harusi wake na kulichukua kanisa na kukuchukua wewe na kukuchukua wewe na kukuchukua wewe, wewe ambaye unatufuatia kupitia internet, na kunichukua mimi.
one of these days, he is going to come and take his bride and take the church and take you and take you and take you who is watching through internet and take me. One of these days, he is coming.
Moja ya siku hizi anakuja.
Rapture is real.
Unyakuo ni halisi, unyakuo ni halisi.
Rapture is real. And then he says again, and to wait for his son from heaven,
Na sasa anasema tena na kumngojea mwanawe kutoka mbinguni
whom he raised from the dead,
ambaye alimfufua katika wafu, naye ni Yesu
Jesus, who delivers us from the wrath to come.
mwenye kutuokoa na ghadhabu itakayokuja.
Now, today we are going to talk about tribulation and great tribulation.
Na leo tunazungumzia dhiki na dhiki kuu.
The only thing we are going to see there is the wrath of God being poured.
Jambo pekee ambalo tutaliona hapo ni ghadhabu ya Mungu kumiminwa.
The wrath of God being poured to the evildoers.
Ni ghadhabu ya Mungu kumiminwa kwa watendao maovu.
That is what we are talking about.
Hicho ndicho tunachokizungumzia.
Now, God is never going to pour his wrath while the church is, the bride of Christ is here.
Kwa hiyo Mungu hataimimina ghadhabu yake wakati kanisa lipo.
We must be out of here first through the means of rapture.
Lazima tuondolewe kwanza kwa kupitia unyakuo.
1 Thessalonians chapter 5 and verse number 9.
Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 9, Biblia inasema
The Bible says, for God has not destined us, for God has not destined us for the wrath, but to obtain the salvation through our Lord Jesus Christ.
kwa kuwa Mungu hakutuweka kwa hasira yake, bali tupate wokovu kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
The Bible says in verse number 9, for God has not destined us for the wrath, but to obtain salvation through our Lord Jesus Christ.
Biblia inasema kwenye mstari wa 9, kwa kuwa Mungu hakutuweka kwa hasira yake, bali tupate wokovu kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Church, the bride of Christ, you are never going to go through tribulation or even great tribulation.
Kanisa, bibi harusi wa Yesu, hautapitia dhiki wala dhiki kuu.
But the only thing is, keep your garments clean and pure.
Jambo la muhimu ni kuweka mavazi yako safi.
Your white garments are the deeds of the righteous, the deeds of those who are already born again.
Hayo mavazi meupe ni yale matendo mema ya wale ambao wameokoka.
Matthew chapter 24, starting from verse number 36,
Mathayo 24 kuanza mstari ule wa 36
all the way to verse number 44.
mpaka mstari wa 44.
But considering that day and hour, no one knows, nor even the angels of heaven, nor the Son, but the Father only. For as were the days of Noah, so will be the coming of the Son of Man. For as in those days before the flood, they were eating and drinking and marrying and giving to marriage, until that day when Noah entered the ark. And they were unaware until the flood came and swept them all away. So will be the coming of the Son of Man. I'm winding up to the verse number 39.
Mstari wa 36, Mathayo sura ile ya 24 kuanzia mstari wa 36. Walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuaye, hata malaika walio mbinguni, Wala mwana ila Baba peke yake. Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu.
I want to go ahead in verse number 40 through 44. Let's read. The Bible's ours.
Nataka niendelee kuanzia mstari wa 40 mpaka wa 42.
Then two men will be in the field, one will be taken and one left. And two women will be grinding at the mill, one will be taken and one left. Therefore stay awake, for you do not know on what day your Lord is coming. Verse number 43. But know this, that if the master of the house had known in what part of the night the thief was coming, he would have stayed awake and would have left and would have not have left and would have stayed awake and would not have left his house be broken into. Verse number 44. Therefore, you also must be ready. Therefore, you also must be ready. Therefore, you also must be ready. For the Son of Man is coming at an hour you do not expect.
Mathayo 24 kuanzia mstari wa 40. Wakati ule watu wawili watakuwako kondeni, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Kesheni basi, kwa maana hamjui siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Lakini fahamuni neno hili, kama mwenye nyumba angalijua ile zamu mwivi atakayokuja, angalikesha, wala asingaliacha nyumba yake kuvunjwa. Kwa sababu hiyo, ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyodhani mwana wa Adamu yuaja.
In Revelation chapter 4,
Katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya 4,
the Bible talks about the throne room of heaven being open.
Biblia inazungumzia kwa habari ya mlango wa mbinguni kufunguliwa.
The Bible says, after this I look, and behold, a door standing open in heaven. And the first voice which I heard speaking to me like a trumpet say, come up here.
Biblia inasema baada ya hayo naliona natazama mlango ukafunguka mbinguni, na sauti ile ya kwanza niliyoisikia kama sauti ya baragumu ikinena nami ikisema, panda hata huku, panda hata huku.
Come up here. The doors of heaven open and the voice from heaven say, come up here.
Mlango wa mbinguni ulifunguka na sauti ikaita, panda hata huku.
And the Bible says that voice sounded like a trumpet.
Biblia inasema sauti hiyo ilikuwa ni sauti kama ya baragumu.
That voice which was talking and saying, come up hither, was the voice like that of the trumpet.
Hiyo sauti ambayo ilisema panda hata huku ilikuwa ni sauti kama sauti ya baragumu.
And the Apostle Paul is talking about rapture, that the trumpet shall sound. The trumpet shall be, we can hear the voice of the trumpet during the rapture time.
Na Mtume Paulo anasema kwamba tutaisikia ile sauti ya parapanda wakati wa unyakuo.
The church is never going to go through the wrath of God, which is about to come.
Kanisa litaipitia ile ghadhabu ya Mungu ambayo iko mbele yetu.
In the last session, I told you,
Katika kipindi kilichopita nilikwambia kuna ghadhabu za aina mbili.
there are two types of wrath. There are two types of wrath.
Kuna ghadhabu za aina mbili.
A,
Ghadhabu ya kwanza,
the wrath of God.
ghadhabu ya Mungu.
Believers are not destined to the wrath of God.
Wacha Mungu hawajawekwa kwa ajili ya ghadhabu ya Mungu.
But now, type two of wrath is the wrath of man.
Lakini aina ya pili ya ghadhabu ni ghadhabu ya wanadamu.
Now, believers, you and I and our fellow all over the world, we can experience, and we are experiencing even now, the wrath of men.
Katika ghadhabu hii wacha Mungu, mimi pamoja na wewe na wenzetu walioko maeneo mbalimbali, tunapitia ghadhabu ya aina hii.
That wrath of men for us is okay. We go through it.
Hiyo ghadhabu ya wanadamu kwa ajili yetu ni sahihi, tunapitia hiyo ghadhabu.
The governments of men can have wrath against the church of Christ.
Serikali za wanadamu zinaweza zikawa na ghadhabu dhidi ya kanisa la Yesu.
Some of you will be whipped.
Baadhi yenu mtaweza kupigwa ghadhabu ya wanadamu.
The wrath of men. Some of you will be jailed.
Baadhi yenu mnaweza Pelekwa magerezani kwa ajili ya Kristo.
for the sake of Christ. That's the wrath of men.
Hiyo ni ghadhabu ya wanadamu.
That is okay.
Hiyo ni sawa.
Even Jesus prepared us to be ready to go through the wrath of men
Hata Yesu alituandaa kuwa tayari kupitia ghadhabu ya wanadamu wakati tukiwa hapa ulimwenguni.
when we are still here on earth. But that wrath of God is not for you.
Lakini ile ghadhabu ya Mungu sio kwa ajili yako, sio kwa ajili yako, sio kwa ajili yangu.
It's not for you. It's not for me. The wrath of God is not for the bride of Christ.
Ghadhabu ya Mungu sio kwa ajili ya bibi harusi wa Yesu.
But the wrath of men, we are talking about persecution.
Lakini ghadhabu ya wanadamu, tunazungumzia mateso,
To be persecuted for the name of Christ.
kuteswa kwa ajili ya jina la Kristo,
Just because you are preaching the truth of the gospel of Jesus Christ, they persecute you.
kwa sababu unahubiri ile kweli ya Mungu anakutesa,
Just because you are praying in the name of Jesus and the works of devil are destroyed, then you may experience the wrath of men.
kwa sababu unaomba kwa jina la Yesu na kazi za shetani zinavunjika, unaweza ukapitia ghadhabu ya wanadamu.
That's because you reject the ways of this world, you may go through the wrath of men.
Kwa sababu umezikataa njia za ulimwengu huu, unaweza ukapitia ghadhabu ya wanadamu.
Your boss may stand against you because you don't follow the ways of the world.
Bosi wako anaweza akasimama kinyume nawe kwa sababu huzifuati njia za ulimwengu.
Your family may stand against you and persecute you because of Christ.
Familia yako inaweza kusimama kinyume chako na kukutesa kwa sababu ya Kristo.
You may find yourself in the middle of the wrath of men in your family.
Unaweza ukajikuta kwenye hasira ya wanadamu wanaotoka kwenye familia yako.
There is a wrath of God that is not your part.
Kuna ghadhabu ya Mungu, hiyo sio sehemu yako.
The born again people, the wrath of God which is about to come on this whole world is not your portion.
Kwa yeyote ambaye ameokoka, ghadhabu ya Mungu ambayo inaujilia ulimwengu huu haimuhusu.
But the wrath of men, we may experience that.
Lakini ghadhabu ya wanadamu tunaweza tukaipitia,
And some of us are experiencing it now.
na baadhi yetu tunaipitia hata sasa.
Somebody may just choose to persecute you psychologically.
Mtu anaweza akachagua tu kukutesa kisaikolojia,
Some may come against you spiritually,
wengine wanaweza kaja kinyume chako kiroho, wakianza kupambana na wewe
starting fighting against you just because you stand on the side of Christ.
kwa sababu umesimama upande wa Kristo.
You see, you are never destined, church, listen, you are never destined to the wrath of God which is about to come on this world.
Unaona? Sikiliza kanisa, wewe hujawekwa kwa ajili ya ghadhabu ya Mungu ambayo iko tayari kuujilia ulimwengu huu.
In the name of Jesus Christ, one day the trumpet is going to sound.
Kwa jina la Yesu Kristo. Siku moja baragumu itapigwa.
The Bible says that the dead in Christ shall be resurrected in the new bodies.
Biblia inasema wafu watafufuliwa katika Kristo wakiwa na miili mipya.
And we who will be found alive and well, our bodies will be changed.
Na sisi ambao utakuta tukiwa hai, miili yetu itabadilishwa.
And together with them will be raptured, will be caught up. We will evacuate this world and meet Christ in the air.
Na pamoja nao tutanyakuliwa ili kwamba tukamkute Kristo hewani.
That is rapimo, that is rapture.
Hiyo ndio rapimo, huo ndio unyakuo.
That's what we are talking about.
Hicho ndicho tunachokizungumzia.
We are not very far from the event.
Na hatuko mbali sana na hilo tukio.
Lift your eyes and look around of what is going on in this world.
Inua macho yako na utazame katika yale yanayoendelea ulimwenguni hapa.
Look at the moral of the people.
Angalia maadili ya watu.
Look at the condition of the church.
Angalia hali ya kanisa.
Look how the fig tree is already blossomed.
Angalia ni jinsi mtini ulivyochanua.
It's already blossomed.
Umeshachanua.
It's there.
Upo.
Look at Rosh.
Angalia Rosh.
Rosh is powerful right now.
Rosh ina nguvu sana sasa.
Ready to start the battle of Gog and Magog.
Iko tayari kuvianzisha vita vya Gogu na Magogu.
Everything is in place.
Kila kitu kimeshakuwa tayari.
We are just waiting for a time and hour
Ninasubiri wakati huu uweze kufika ili mambo yaweze kuwa halisi, ili unabii uweze kutimia.
for things to be a reality, for the prophecy to be a reality. We are almost going home.
Tunakaribia kurudi nyumbani.
I'm talking to you who think you are born again.
Nazungumza na wewe ambaye unadhani kwamba umeokoka.
Are you thinking that you are born again?
Je, unadhani kwamba umeokoka kweli?
Listen to me.
Nisikilize.
Live a holy life.
Ishi maisha matakatifu.
Don't play around. You are going to be surprised if you keep me living a lazy life,
Usicheze. Utashangazwa kama ukiendelea kuishi maisha ya ugoigoi.
sinning secretly.
Ukifanya dhambi kwa siri, utashangazwa sana.
You are going to be surprised. You are going to be surprised.
Utakwenda kushangazwa.
You are going to be surprised.
Utakwenda kushangazwa.
You will go to be part of those who will cry and gnashing their teeth.
Utakuwa ni sehemu ya wale watakao kwenda kulia na kusaga meno
Me, I am telling you the gospel
na kuelezea kweli kuhusu Injili.
of the reconciliation.
Injili ya upatanisho.
The gospel of Jesus, which is calling everybody to live a holy life.
Injili ya Yesu ambayo inamwita kila mtu kuishi utakatifu.
That's what I'm proclaiming.
Hicho ndicho nachokitangaza.
After you are born again, live a holy life.
Baada ya kuokoka, ishi maisha matakatifu.
Be ready for the coming of the Son of Man.
Uwe tayari kwa ajili ya kuja kwake mwana wa Mungu.
That Is the message.
Hiyo ndio ujumbe.
I am washing my hands, making sure nobody will say, Pastor, you never told me.
Naosha mikono yangu nikihakikisha kwamba hakuna atakayesema mchungaji hukuniambia.
Making sure you don't go and say, God forgive me, it's because of my pastor.
Nikihakikisha kwamba Mungu hautasema Mungu nisamehe kwa sababu ya mchungaji wangu.
Don't go there and you go and say, Pastor never taught us this.
Usiende pale na ukasema kwamba mchungaji hakutufundisha haya.
Be holy, because the Lord your God is holy.
Uwe mtakatifu kwa sababu Mungu wako aliye yeye ni mtakatifu.
You have got to have the character of God.
Lazima uwe na tabia za Mungu, na tabia ya Mungu ni utakatifu,
And the character of God is holiness, without which nobody will see God.
ambayo bila hiyo hakuna atakayemwona Mungu.
Jesus is coming.
Yesu anakuja, muda si mfupi atakuja, hata tutakuwepo pale.
Very soon he will be here. He will be there. Soon we shall be caught up to go meet Jesus in the air.
Muda mfupi ujao tutanyakuliwa tukutane na Yesu hewani.
That is rapture.
Huo ni unyakuo.
And when we go there for 7 years, we talked about it already.
Na tutakapokwenda kule kwa miaka 7, tulizungumza kuhusu hiyo tayari,
We will find ourselves in front of Bema to receive our rewards, to receive the crowns.
tutajikuta mbele ya Bema kupokea thawabu zetu, kupokea taji.
Right after that, we will be in the marriage supper of the Lamb, the Lamb of God.
Na mara baada ya hiyo tutakuwa katika karamu ya mwanakondoo, mwanakondoo wa Mungu.
We shall be there with the Lord for a little while, for a few time, for a little time.
Tutakuwa hapo pamoja na Bwana kwa muda mchache, kwa kitambo kidogo, kwa kitambo kidogo tutakuwepo pamoja na Kristo, mbali na ulimwengu.
We shall be with Christ, away from this world. He will take us there, away from sinners, away from sins, away from evildoers, away from all kinds of evil.
Atatuchukua kwenda kule, mbali na wenye dhambi, mbali na dhambi, mbali na uovu waovu, na mbali na kila uovu.
He will take us away. We are going to fly.
Atatuondoa, tutapaa, tutapaa, tutapaa na tutakwenda kuwa pamoja na Yesu kwa kitambo kidogo.
We are going to fly. We are going to fly and go be with Jesus for a little while. While we are there, some things will be going on here.
Tutakapokuwa pale, kuna mambo yataendelea hapa duniani.
Listen to me very closely.
Nisikilize vizuri sana, nisikilize vizuri sana.
Listen to me very closely. For those will be left behind.
Wale ambao watakuwa wameachwa,
If you happen to be left behind, you are a church goer.
kama ikikukuta umeachwa kwamba wewe ni mwenda kanisani, umesema umeokoka,
You say you are born again, but you know you are not living a holy life.
lakini unafahamu kwamba uishi maisha matakatifu, utaachwa.
You will be left behind. I'm not scaring you.
Sikuogopeshi na kueleza ukweli, wewe utaachwa.
I am telling you the truth. You will be left behind. Only the Holy One will be taken.
Ni watakatifu tu ndio watakaochukuliwa,
Only those their names be found in the book of life will go.
ni wale tu ambao majina yao yameandikwa kwenye kitabu cha uzima taondoka.
If your name will never be found in the book of life, number one, you will never even hear the sound of the trumpet.
Kama jina lako halitaonekana kwenye kitabu cha uzima, moja, hautaisikia sauti ile ya baragumu.
Listen, you will never even hear the voice of the trumpet.
Nisikilize, hautaisikia ile sauti ya baragumu, hautaisikia.
You will never hear. You'll be left behind.
Taachwa.
Those who rejected to be born again will be left behind.
Wale ambao wamekataa kuokoka wataachwa.
Those who were born again, for whatever reason, they chose to go back to sinning, back to the old ways.
Wale ambao waliokoka na kwa sababu yoyote wakaacha wokovu, wakaenda kwenye dhambi, wakarudi kwenye njia za zamani.
Here they say they are born again, but they know they are not living their testimony.
Hapo wanasema wameokoka, lakini wanafahamu hawaishi ule ushuhuda wao,
They don't live as they said they repented.
hawaishi kama vile walivyosema kwamba wametubu.
You will be left behind.
Utaachwa.
Now listen to those who will be left behind.
Sasa sikiliza, kwa wale ambao watakuwa wameachwa, watapitia
They will go through the period of tribulation.
kipindi cha dhiki.
After tribulation, they will go through great tribulation.
Baada ya dhiki watapita katika kipindi cha dhiki kuu.
I am dividing this into two portions.
Na gawanya hii katika vipengele viwili, miaka 7 na igawa katika maeneo mawili.
The 7 years, I divide into two. The first 3.5 years will be a time of tribulation.
Sehemu ya kwanza ni miaka 3.5, itakuwa ni wakati wa dhiki, ni wakati wa dhiki.
Is the time of tribulation. The Bible says, after the church is caught up through the means of rapture, the Antichrist will start reigning.
Biblia inasema baada ya kanisa kunyakuliwa kwa kupitia unyakuo, mpinga Kristo ataanza kutawala, ataanza kutawala.
Will start reigning. Antichrist will enter into the scene.
Mpinga Kristo ataingia kwenye ukumbi
Yes, will start working now.
na ataanza kufanya kazi,
Because the one who is making the Antichrist not working now,
kwa sababu yule anayemzuia mpinga Kristo asifanye kazi sasa, Roho Mtakatifu katika maisha ya watakatifu atakuwa ameondoka.
the Holy Spirit in the lives of believers will be gone. Believers, the Holy Spirit is within you.
Waamini, Roho Mtakatifu yuko ndani Wakati unyakuo utakapotokea, tutaondoka, tutaondoka na Roho Mtakatifu ndani yetu, tutaondoka na kukutana na Yesu kule mawinguni.
When the rapture takes place, we shall go. We shall go with the Holy Spirit within us. We shall go and meet Jesus in the air. But anybody who was not of Christ, never had the Holy Spirit in them, will be behind, will be left behind.
Na yeyote ambaye hakuwa wa Yesu, hakuwa na Roho Mtakatifu ndani yake, ataachwa, ataachwa.
Antichrist will start signing the false contract.
Na mpinga Kristo ataanza kuingia mikataba ya uongo, ataanza kuingia mikataba ya uongo na taifa la Israeli, lakini pia na mataifa mengine.
The false contract with the nation of Israel, even with many nations. A false peace contract.
Mkataba wa amani wa uongo.
I want you to write this down.
Nataka uandike
Revelation, now number one.
namba moja, namba moja, andika, andika.
Number one. Write down. Write down. This time is when God is going to open up the seven seals.
Huu ndio wakati ambao Mungu atafungua mihuri saba.
Right? You better start writing that what I said.
Kwa ni bora uanze kuandika hicho unachokisema.
After rapture,
Baada ya unyakuo,
then the Lord is going to open the seven seals.
Bwana atafungua mihuri saba.
Maybe, let me read that one for you.
Labda nisome kwa ajili yako.
Before we start number 1, 2, 3, and 4 and whatever, but I want you to write this down.
Kabla hatujaanza namba 1, namba 2 na namba 3, nataka uandike haya.
Immediately after rapture, the Lord himself is going to open up,
Mara tu baada ya unyakuo, Bwana mwenyewe atafungua, atakwenda kufungua
the seven seals.
mihuri saba.
Revelation chapter 6.
Ufunuo sura ya 6.
I want to start reading
Taka tuanze kusoma
from verse number 1 and 2.
mstari wa kwanza na wa pili.
Now I watched when the Lamb opened one of the seven seals, and I heard one of the four living creatures saying with a voice like thunder, "Come!" Verse number 2. And I looked, and behold, a white horse, and its rider had a bow, and a crown was given to him, and he came out conquering and to conquer.
Ufunuo sura ya 6 mstari wa kwanza na wa pili. Kisha nikaona napo mwanakondoo alipofungua moja ya zile muhuri saba, nikasikia mmoja wa wale wenye uhai wanne akisema kwa sauti ya ngurumo, njoo! Nikaona natazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda ana uta, akapewa taji, naye akatoka aje akishinda tena apate kushinda.
So number one, right, the white horse.
Kwa namba 1 andika farasi mweupe.
That is a simple an example, or is an image language of the false peace.
Hiyo ni lugha ya picha ya rahisi kabisa kuhusu amani ya uongo.
Why false peace? Because the white horse, even since the ancient time, the white horse signified a message of peace.
Kwa nini ni farasi mweupe? Kwa sababu farasi mweupe hata katika zama za kale alikuwa akiwakilisha ishara ya amani.
Listen to me.
Nisikilize,
People never just rode on the horses randomly.
watu hawakuendesha tu wale farasi kiholelaholela,
You just don't pick any horse and ride around.
au chukui na kuendesha farasi kiholelaholela.
If you go around riding on a white horse, then you are talking about peace.
Unapoendesha yule farasi mweupe, basi unazungumzia amani.
When you ride on the red horse, then you are telling no, without talking. You are sending a message that I'm ready for anything.
Lakini unapompanda farasi mwekundu, hata kama hujasema, hiyo inamaanisha kwamba niko tayari kwa vita.
Yes, if there is a man among you, come and let's fight.
Kama kuna yeyote ambaye yuko miongoni mwenu, aje tupambane.
So now riding on a white horse, it means the peace is stopped. Antichrist will start coming in his reigning, riding on a white horse. Actually, what the meaning of it? He will sign a false contract, a false peace contract with Israel and with many nations.
Kwa hiyo mpinga Kristo atakuja amepanda farasi mweupe, ikimaanisha kwamba atasaini amani ya uongo pamoja na Israeli na mataifa mengine.
Now you have a white horse signifies peace,
Kwa hiyo unaye farasi mweupe akiwakilisha amani.
Mr. Antichrist.
Je, wewe mpinga Kristo?
But the rider on the white horse
Lakini huyo aliyempanda farasi mweupe ana upinde.
has a bow. Come on.
Je, inakuwaje?
Come on.
Inakuwaje hapo?
How can you ride on a white horse and you are carrying a gun?
Inawezekanaje unapanda farasi mweupe kisha una silaha?
And you have a rocket launcher on your shoulder?
Una mabomu kwenye bega lako?
What are you talking about?
Je, unazungumzia nini?
I watched you coming from afar.
Nimekuona ukitokea mbali, nimemwona farasi mweupe, nikafahamu, nikadhani kwamba ni amani, kisha nikaweka silaha zangu chini
and I saw a white horse, and I knew it's peace. And I put my weapons down so we can talk because it's peace.
ili kwamba tuweze kuzungumza kwa sababu ni amani.
But the closer you come, man, you are having a bow.
Lakini unaponikaribia, mbona una upinde?
You are having a bow.
Una upinde.
A white horse, but the rider has got a bow.
Naona farasi mweupe, lakini anayeendesha farasi mweupe ana upinde.
Antichrist.
Mpinga Kristo.
You see, the Bible says Jesus is the Prince of Peace.
Biblia inasema Yesu ni mfalme wa amani.
Antichrist is never. There is no peace away from Jesus Christ.
Nje ya Yesu hakuna amani.
Money cannot give you peace.
Pesa haiwezi kukupa amani.
Education cannot give you peace.
Elimu haiwezi kukupa amani.
Wealth cannot give you peace.
Utajiri hauwezi kukupa amani.
If you want to get married to get peace, you are lost.
Ukitaka kuoa ili kwamba upate amani, umepotea.
If you want to be married so you can have peace, you don't know what you're talking about.
Ukitaka kuolewa ili kwamba upate amani, hujui unachokizungumza.
There is no peace in anything else.
Hakuna amani katika chochote.
Peace is in Jesus.
Amani iko kwa Yesu.
If you are in Jesus Christ, you have peace.
Kama ukiwa ndani ya Yesu una amani.
Any other peace is not peace.
Amani nyingine yoyote sio amani.
And if you put your trust in any other thing,
Na kama ukitumaini chochote, maisha yako yatavunjika vunjika.
your life will fall into pieces. You will never have peace.
Maisha hutapata amani.
You will end up in pieces.
Wewe utaishia kuwa vipande kabisa kabisa.
Seriously. There is only peace in Christ.
Kuna amani tu kwa Yesu.
So Antichrist will sign the first peace contract with the nation of Israel.
Kwa hiyo mpinga Kristo atatuma ule mkataba wa uongo wa amani na taifa la Israeli,
And that will let the nation of Israel to be ready to build now the third temple in Jerusalem.
na hiyo itasababisha Israeli kujenga hekalu kwa mara ya tatu,
And they will start worshiping God in the old time, in the old style.
na wataanza kumwabudu Mungu katika zama zile, katika namna ya zama za zamani.
They'll go back in the school, in the old school.
Watarudi katika ule mfumo wa zamani wa maisha.
They'll start sacrificing animals and taking them to the holy, most holy place.
Wataanza kuwatoa wanyama kama sadaka.
Yes, they sacrifice animals and take the blood of those animals to the most holy place where the Ark of the Covenant is.
Watatoa sadaka za wanyama na kuchukua damu na kuipeleka ile damu kwenye sanduku la agano.
The priests will have work to do now
Kwa hiyo makuhani watakuwa na kazi ya kufanya ndani ya ile hekalu ya tatu,
inside the third temple. And the high priest will be busy.
na yule kuhani mkuu atakuwa yuko busy
Busy in the third temple to be built in Jerusalem.
katika ile hekalu la tatu ambayo itakuwa limejengwa kule Yerusalemu.
I've got to hear some news in the organization that is organizing for the rebuild of the third temple.
Na nimepata habari katika kikundi cha watu ambao wanafanya mchakato wa kujenga lile hekalu la tatu.
As I'm talking right now, everything needed to rebuild the third temple is in place.
Ninapozungumza sasa, kila kilichohitajika ili kwamba hekalu ijengwe kimeshaandaliwa, kiko tayari.
Every nail, every nut, every bolt, everything is ready,
Kila msumari, kila nati, kila bolti, vyote viko tayari.
is in place.
Viko tayari.
When we talk about the servants who will minister in the third temple,
Tunapozungumzia watumishi ambao watahudumu katika lile hekalu, hivi sasa ninapozungumza tayari yule kuhani mkuu ameshaandaliwa
right now as I'm talking, the high priests are already trained. Most of them graduated already.
na wote baadhi yao wameshamaliza,
And the helper, the other priests are already trained.
na makuhani wengine wasaidizi wanaendelea kuandaliwa, na baadhi yao wengi wameshamaliza.
Graduated, most of them. The Ark of the Covenant is in place.
Sanduku la agano liko tayari, lakini ule uma,
All the stock and the table of the 12 showbread is in place.
meza ile ya mikate 10 ya onyesho iko tayari,
The seven lampstand, the seven lampstand menorah is in place.
kile kinara cha taa saba kiko tayari.
Talk about the altar of sacrifices is in place.
Zungumzia ile madhabahu ya kutoa sadaka iko tayari.
Talk of the altar of burning incense is there.
Ile madhabahu ya kuchomea uvumba iko tayari.
Everything is there.
Kila kitu kiko tayari, mpaka wanyama
Even the animals to be sacrificed, they are already there.
ambao watatolewa kama sadaka wako tayari.
The real program to reproduce those animals is there.
Wameweka kabisa ule mchakato wa kutengeneza wanyama ambao ni mahususi kwa ajili ya kutoa sadaka.
Everything is in place.
Kila kitu kimeshaandaliwa.
Now, when the Antichrist signs the first contract with Israel, it will give way for rebuild of the temple, the third temple, and also all the old way style of worship will resume.
Kwa hiyo mpinga Kristo atakapo saini mkataba wa amani wa uongo na Israeli, hiyo itatoa nafasi ya Israeli kujenga hekalu, lakini pia kurudi tena katika ule mfumo wa zamani wa ibada.
So everybody say, the false peace contract.
Kila mtu aseme mkataba wa amani ya uongo.
Can I hear you again?
Je, naweza nikakusikia tena? Mkataba wa amani ya uongo.
Mkataba wa amani ya uongo.
Now, right, number two.
Sasa andika namba 2.
So number one, I said the appearance of a white horse, but the rider had a bow.
Kwa hiyo ni namba 1 tumesema kutokea kwa farasi mweupe na anayemwendesha huyo farasi ana upinde.
Now, let's read about the second seal opened.
Sasa tuzungumzie muhuri wa pili kufunguliwa.
The second seal opened.
Muhuri wa pili.
Now, right, Revelation chapter 6, verse number 3 and 4.
Andika Ufunuo sura ya 6 mstari wa 3 na 4.
And when he opened the second seal, I heard the second living creature saying, "Come!" And out came another horse, bright red. Its rider was permitted to take peace from the earth, so that people should slay one another. And he was given a great sword.
Ufunuo sura ya 6 mstari wa 3 na wa 4. Na alipofungua muhuri ya pili, nikasikia yule mwenye uhai wa pili akisema, njoo! Akatoka farasi mwingine mwekundu sana, na yeye aliyempanda alipewa kuiondoa amani katika nchi, ili watu wauane, naye akapewa upanga mkubwa.
I told you when the first seal was opened,
Nilikwambia wakati ule muhuri wa kwanza unafunguliwa,
the white horse with the rider having a bow appeared.
yule farasi mweupe ambaye aliyempanda alikuwa na upinde akatokea.
That means it's a false peace.
Hiyo ikimaanisha kuwa amani ya uongo.
Now this time, when the second seal is opened,
Na sasa wakati huu, wakati ile muhuri ya pili ilipofunguliwa,
the bright red horse appears.
akatokea farasi mekundu,
And the rider of that horse,
na yule aliyempanda huyo
the rider,
farasi
was given a permission to take away the peace
alipewa amri ya kuondoa amani kutoka ulimwenguni,
from the world, to remove away, to take away the peace among the people.
kuondoa amani katikati ya wanadamu,
So that signifies war.
kwamba hiyo sasa inawakilisha vita.
The bright red horse signifies war.
Farasi mwekundu anawakilisha vita.
The war will take place.
Vita vitachukua, vitaendelea,
People will kill each other like never.
watu watauana,
But the church is in the air with Christ.
lakini wakati huo kanisa litakuwa liko hewani pamoja na Kristo.
But by this time we are receiving our crown.
Wakati huo tutakuwa tukipokea taji zetu.
Down here, for those who are left by the rapture,
Lakini hapa duniani wale ambao watakuwa wameachwa na unyakuo
they will start experiencing the opening of the seven seals.
wataanza kupitia ule mchakato wa kufunguliwa mihuri 7.
Now, number three.
Sasa muhuri ya tatu,
The seal number three is opened.
muhuri wa tatu unafunguliwa, mstari wa 5 na mstari ule wa 6.
Verse number 5 and verse number 6. When he opened the third seal, I heard the third living creature saying, "Come!" And I looked, and behold, a black horse. And its rider had a pair of scales in his hands. And I heard what seemed to be the voice in the midst of the four living creatures saying, "A quart of wheat for a denarius, and 3 quarts of barley for a denarius. Do not harm the oil and the wine."
Biblia inasema, na alipofungua muhuri ya tatu, nikamsikia yule wa tatu mwenye uhai akisema, njoo! Nikaona natazama farasi mweusi, na yeye aliyempanda ana mizani mkononi mwake. Nikasikia kama sauti katikati ya hao wenye uhai wanne ikisema, kibaba cha ngano kwa nusu rupia, na vibaba vitatu vya shairi kwa nusu rupia, wala usiadhuru mafuta wala divai.
The meaning of a black horse
Maana ya farasi mweusi
is scarcity of food
ni uhaba wa chakula duniani.
on earth. There shall be famine like never in the history of mankind.
Utakuwa na njaa ambayo haijawahi kuwepo katika historia ya mwanadamu.
Listen, all this is God is pouring his wrath
Sikiliza, haya yote ni Mungu anayemimina ghadhabu yake
on the evildoers.
kwa watendao maovu.
So if you thought you have gone through famine,
Kwa hiyo kama unadhani kwamba ulishapitia kipindi cha njaa,
you have never seen nothing yet.
hujawahi kuona.
It's coming.
Nakuja
When the third seal is opened by the Lord
wakati ile muhuri ya tatu itakapofunguliwa na Bwana,
and the black horse appears in the scene.
wakati ambapo farasi watatu watatokea.
You know that you are hungry but nowhere to get food.
Nafahamu kabisa kwamba una njaa, lakini hakuna mahali pa kupata chakula.
The scarcity of food on earth.
Uhaba wa chakula duniani.
The black horse.
Farasi mweusi.
You just came from fighting and killing and slaying one another, and then you come back, no food.
Mmeshatoka kwenye kuuana, sasa unarudi chakula hamna.
In verse number 7 and 8, the fourth seal is opened.
Mstari wa 7 na wa 8, muhuri ya 4 inafunguliwa.
When he opened the fourth seal, I heard the voice of the fourth living creature saying, "Come!" And I looked, and behold, a pale horse. And its rider's name was Death. And Hades followed him, and they were given authority over a fourth of the earth, and they kill with sword, and with famine, and with the pestilence, and by wild beasts on earth.
Na alipofungua muhuri ya 4, nikasikia sauti ya yule mwenye uhai wa 4 akisema, njoo. Nikaona na tazama farasi wa rangi ya kijivujivu, na yeye aliyempanda jina lake ni Mauti, na Kuzimu akafuatana naye, nao wakapewa mamlaka juu ya roho ya nchi. Samahani, nao wakapewa mamlaka juu ya robo ya nchi, waue kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni na kwa hayawani wa nchi.
Now listen to this.
Sasa sikiliza,
When we talk about the seven seals judgment, the seven seals judgment,
napozungumzia ile muhuri ya 4, ile hukumu ya muhuri ya 4,
the first four are all horses.
za kwanza zile 4 zote ni za farasi.
Horse number one is the white horse,
Farasi wa kwanza ni farasi mweupe, amani ya uongo.
first piece. The horse number two is a bright red horse.
Farasi wa pili ni farasi mekundu.
Yes, the bright red horse.
Farasi mekundu,
That's war among us people. People be killing each other like wild animals.
hiyo ni vita katikati ya wanadamu, watu wanauana kama wanyama wa porini.
You rejected the Prince of Peace.
Unamkataa mfalme wa amani, hiyo ndio thawabu yako.
That is your reward. The third horse is the black horse.
Na yule farasi wa tatu ni farasi mweusi,
Signifies the scarcity of food on earth.
akiwakilisha uhaba wa chakula hapa duniani.
And the fourth horse is the pale horse.
Na farasi wa nne ni farasi wa kijivujivu.
The pale horse.
Farasi wa kijivujivu.
And the name of the rider is, the name of the name of the rider of the fourth horse is Death. Can you imagine?
Na huyo aliyempanda farasi wa kijivujivu anaitwa Mauti.
And Hades is following Death, who is riding on a pale horse.
Na kuzimu anafuatana na huyu Mauti ambaye amepanda kwenye farasi wa kijivujivu.
That signifies
Hiyo inawakilisha
the real painful death.
maumivu makali kabisa ya mauti.
The real painful death,
Maumivu makali sana ya mauti,
which is accompanied not only by dying because of war,
ambayo haitokani tu na kufa kutokana na vita,
but dying because of famine,
lakini pia kufa kutokana na njaa,
dying because of pestilences,
lakini pia kufa kwa sababu ya tauni,
die because of the wild animals commanded by God and run crazy against the people.
na kwa kufa kwa sababu ya hayawani, wanyama wa porini ambao Mungu mwenyewe amewaamuru kuwaadhibu wanadamu.
Wild animals coming from nowhere, torturing people and killing people, breaking them bones.
Wanyama wa porini watatokea maeneo mahali mahali wakiwatesa watu na kuwaumiza watu na kuivunja mifupa yao.
We are talking about tribulation here.
Tunazungumzia kuhusu dhiki hapa.
Church will never go through this mess.
Kanisa halitapitia mambo haya.
But you hard-headed,
Lakini nyie vichwa ngumu,
you hypocrite,
nyie wanafiki,
this is what, if you don't repent, if you don't change, this shall be your portion.
msipotubu hii itakuwa ni sehemu yenu.
I say this again, I'm not scaring you.
Narudia kwamba sikuogopeshi
I am telling you the truth.
na kueleza ukweli.
And for believers who are meandering,
Na kwa wale wacha Mungu ambao Hawajakaa vizuri.
I'm not scaring you, but I'm preparing you.
Sikuogopeshi, ila ninakuandaa.
I'm not scaring you, but I'm preparing you.
Sikuogopeshi, isipokuwa nakuandaa.
Can I get an amen for that?
Naweza kupata amina hapo?
Can I get an amen for that?
Naweza kupata amina hapo?
It's okay if you think I'm wasting time here.
Ni sawa kama unadhani kwamba mimi napoteza muda hapa,
It's okay. But very soon, you are going to be humbled.
lakini punde utanyenyekezwa.
Very soon, that rebellious spirit is going to be humbled.
Muda si mrefu hiyo roho ya ubishi, roho ya ukaidi itakwenda kunyenyekezwa.
That pride of life is going to be ground into powder.
Hicho kiburi cha uzima kitavunjwa vunjwa kama mavumbi,
And this is going to happen very soon from now.
na hiyo itatokea punde kutoka hivi sasa.
Jesus is coming
Yesu anakuja
to take his church.
kulichukua kanisa lake.
Are you ready for this?
Uko tayari?
Look inside your heart. Are you ready for this?
Angalia moyoni mwako, uko tayari?
You better be ready.
Ni bora uwe tayari.
You better lose everything, but don't lose your soul.
Ni bora upoteze vitu vyote, lakini usipoteze nafsi yako.
You better lose everything, never lose your soul.
Ni bora upoteze chochote ulicho nacho, isipokuwa usipoteze roho yako.
So far, we talked about the four horsemen of Apocalypse.
Kwa hiyo mpaka sasa tumeshazungumzia wale farasi wanne kwenye kitabu hiki cha Ufunuo,
Now, very soon, in heaven, we are going to hear the voices of those who are slain, and their voices, and they are at the altar somewhere in heaven.
na muda si mrefu tutakwenda kusikia sauti ya wale waliochinjwa.
Number 5. When seal number 5 is opened,
Namba 5, wakati muhuri ya 5 itakapofunguliwa.
that is Revelation chapter 6, verse number 9 through 11.
Hiyo ni Ufunuo sura ile ya 6 mstari wa 9 mpaka wa 11.
And when he opened the fifth seal, I saw under the altar the souls of those who have been slain for the word of God and for the witness they had borne. Verse number 10. They cried out with a loud voice, "Oh, sovereign Lord, holy and true, how long before you will judge and avenge our blood on those who dwell on earth?" Verse number 11. Then they were each given a white robe and told to rest a little longer until the number of their fellow servants and their brothers should be complete, who were to be killed as they themselves had been.
Na alipofungua muhuri ya 5, nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu, kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao. Wakalia kwa sauti kuu wakisema, Ee Mola mtakatifu, mwenye kweli, hata lini kutokuhukumu wala kuipatia haki damu yetu kwa hao wakao juu ya nchi? Nao wakapewa kila mmoja nguo ndefu nyeupe, wakaambiwa wastarehe bado muda mchache, hata itakapotimia hesabu ya wajoli wao na ndugu zao watakaouawa vile vile kama wao.
Remember, this is the time of the beginning of 7 years of tribulation and great tribulation.
Kumbuka, huu utakuwa ni mwanzo wa kuanza kwa ile miaka 7 ya dhiki na dhiki kuu.
And the Lord is answering these souls which are crying under the altar, asking for the Lord's avenge against the people who slain them and poured out their blood.
Na Mungu anazijibu hizi nafsi ambazo ziko chini ya madhabahu zikimwomba Mungu atoe hukumu kwa wale ambao waliwachinja.
There is a little debate of who are these people under the altar.
Sasa kuna mjadala wa hawa watu walioko chini ya madhabahu ni nani hawa?
But with no reasonable doubt, these one are not people who went through great tribulation, because the great tribulation is not yet.
Lakini ukweli ni kwamba hawa sio watu ambao wamepitia dhiki kuu, kwa sababu dhiki kuu bado wakati huo.
These souls of the people at the altar in heaven,
Hizi nafsi hizi ambazo ziko kwenye madhabahu kule mbinguni, naamini
I believe these are the children of Israel.
hawa ni wana wa Israeli.
who were slain and killed when Jesus was born.
ambao walichinjwa wakati Yesu alipozaliwa.
They were killed when Jesus was born.
Walichinjwa wakati Yesu alipozaliwa.
They did nothing wrong to the people.
Hawakumkosea mtu yoyote.
They were still little.
Walikuwa wadogo bado.
Boys under 2 years old.
Vijana wa kiume, watoto wa kiume wa chini ya miaka 2.
Little precious boys under 2 years old.
Vitoto vidogo vya kiume vizuri vimechinjwa.
Slain. Why? Because the Word became flesh.
Kwa nini? Kwa sababu neno akafanyika mwili.
By the Word becoming flesh, they were killed.
Kwa neno kufanyika mwili wao wakauawa.
Somebody here on earth say, okay, I want that Jesus, the King of the Jews, to be killed now. Any boy 2 years old and under, slain.
Kwa hiyo kuna mtu akasema nataka kumuua huyo binadamu, mtoto aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi. Kwa hiyo watoto wote walioko chini ya miaka 2, watoto wa kiume wauawe.
Listen to what the Bible says.
Sikiliza kile ambacho Biblia inasema.
The souls of those who had been slain for the word of God.
Nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu.
Jesus is the word of God.
Yesu ni neno la Mungu.
They were slain because the word became flesh.
Walichinjwa kwa sababu neno alifanyika mwili.
But also, they were slain for the witness they had borne.
Lakini pia kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao.
Now, they cried out with a loud voice, saying, Oh, sovereign Lord, holy and true, how long before you will judge and avenge our blood
Sasa wakalia kwa sauti kuu wakisema, Ee Mola mtakatifu mwenye kweli, hata lini kutokuhukumu wala kuipatia haki damu yetu
on those who dwell on earth?
kwa hao wakao juu ya nchi?
Listen to what the Lord says.
Sikiliza kile Bwana anachokisema.
He said,
Anasema,
rest a little longer.
pumzikeni kwa muda mchache,
Rest a little longer.
starehe kwa muda mchache.
At that altar, just rest a little longer.
Katika madhabahu hiyo, starehe kwa muda mchache.
We just started 7 years of tribulation and great tribulation.
Ndio kwanza tumeanza miaka 7 ya dhiki na dhiki kuu.
There are a people who will refuse the mark of the beast.
Kuna watu ambao wataikataa alama, chapa ya mpinga Kristo.
There are a people who will refuse to bow to the Antichrist.
Kuna watu ambao watamkataa kumsujudu mpinga Kristo.
There is a people who will refuse to bow to the image which will be raised by the Antichrist.
Kuna watu ambao watakataa kuiabudu ile sanamu ambayo itawekwa na mpinga Kristo.
And because of that, they'll be slain also.
Na kwa sababu ya hiyo watachinjwa pia.
They'll be slain.
Watachinjwa, watauawa.
They'll be killed. Because Antichrist and his image will be there, and also the mark of the beast will be here. They will refuse, and they will say, we need Jesus.
Kwa sababu mpinga Kristo atakuwepo, sanamu yake na alama yake itakuwepo, lakini watasema hatutaki, tunamtaka Yesu.
Because they say, we don't want the Antichrist and everything about it, we want Jesus, they'll be slain.
Kwa hiyo kwa sababu wamesema hatumtaki mpinga Kristo na vitu vyake vyote, tunamtaka Yesu, basi watachinjwa.
Wait, wait for a little longer.
Subirini kwa muda mchache.
Wait for and rest a little longer
Subiri. Subiri na mstarehe kwa muda mchache,
until a number of their fellow servants
mpaka ile idadi ya wacha Mungu wenzao, wajoli wenzao,
and until the number of their brothers should be complete.
mpaka ile namba ya ndugu zao itakapotimia.
That's the fifth seal.
Hiyo ndiyo muhuri ya tano.
Let's talk about the sixth seal.
Tuzungumzie sasa muhuri ya sita.
Revelation chapter 6 and verse number 12 through 17.
Ufunuo sura ya 6 mstari wa 12 mpaka wa 17.
And when he opened the sixth seal, I looked, and behold, there was a great earthquake, and the sun became black as sackcloth. The full moon became like blood. Verse number 13. And the stars of the sky fell to the earth, as the fig tree shed its winter fruits when shaken by a gale. Verse number 14. The sky vanished like a scroll that is being rolled up, and every mountain and island was removed from its place. Then the kings of the earth and the great ones and the generals and the rich and the powerful and everyone, slaves and free, hid themselves in the caves and among the rocks of the mountains, calling to the mountains and rocks, fall on us and hide us from the face of him who is seated on the throne and from the wrath of the Lamb.
For the great day of their wrath has come, and who can stand?
Nami nikaona alipofungua muhuri ya sita, palikuwa na tetemeko kuu la nchi. Jua lilikuwa jeusi kama gunia la singa, mwezi wote ukawa kama damu, na nyota zikaanguka juu ya nchi kama vile mtini upukutishavyo mapooza yake utikiswapo na upepo mwingi. Mbingu zikaondolewa kama ukurasa ulivyokunjwa, na kila mlima na kisiwa kikahamishwa kutoka mahali pake. Na wafalme wa dunia na wakuu na majemedari na matajiri na wenye nguvu na kila mtumwa na muungwana wakajificha katika pango na chini ya miamba ya milima, wakiambia milima na miamba, tuangukieni, tusitirini mbele za uso wake yeye aketie juu ya kiti cha enzi na hasira ya mwanakondoo, kwa maana siku iliyo kuu ya hasira yao imekuja, naye ni nani awezaye kusimama?
In verse number 15, the Bible clearly lists out, gives us a list of the people also who will be there.
Mstari wa 15, Biblia inatupa orodha ya watu ambao watakuwepo,
The evil kings of the earth.
wafalme wa ovu wa dunia
Now they are living like little gods here,
ambao wanaishi kama vimiungu vidogo hapa duniani,
demanding people to bow to them.
wakiwataka watu wawasujudie, lakini katika mioyo yao Mungu yuko mbali nao, hawajatubu dhambi zao.
But in their hearts, God is far from them. They never repented of their sins. The presidents of the nations, the kings of the kingdoms, and the queens in the kingdoms.
Marais wa nchi, wafalme mbalimbali na wamalikia katika falme mbalimbali, nisikilize popote ulipo, sijali wewe ni nani
Listen to me wherever you are. I don't care who you are, but at what level you are found.
na katika kiwango cha chochote ulicho nacho,
If you didn't make Jesus to be your personal Lord and Savior,
kama hujamfanya Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako,
if you don't repent of your sins, if you are not born again, and you are in power now, the Lord Jesus is coming.
kama usipotubu dhambi zako, kama hujaokoka na uko kwenye madaraka, Yesu Bwana anakuja na kuita utubu
I call you to repent and be born again and live right.
na uokoke na uishi sawa sawa.
Live right according to the words of Jesus.
Ishi sawa sawa na maneno ya Yesu.
That's where your safety is.
Hapo ndipo usalama wako ulipo.
He is coming.
Anakuja.
The Bible says, the kings of the earth, the great ones, the generals.
Biblia inasema wafalme wa nchi wakuu, majemedari, majemedari.
Yes, the generals. The Bible talks about the rich people.
Biblia inazungumzia matajiri.
How can you be rich in the earthly things, but you are poor in the things of God?
Unawezaje kuwa tajiri katika mambo ya duniani alafu maskini katika mambo ya Mungu?
That is miscalculation.
Hiyo ni kufanya hesabu vibaya.
That is miscalculation.
Huko ni kukosea hesabu.
You have to put your arithmetics right.
Lazima uweke hesabu zako vizuri.
You cannot be rich in perishable things and you have nothing in those imperishable things.
Huwezi kuwa tajiri katika vitu vinavyoharibika alafu kukosa chochote kabisa katika vitu visivyoharibika.
That is a terrible spiritual calculation.
Hiyo ni kosa la baya la kiroho.
And the Bible says the rich and even the powerful and everyone.
Na Biblia inasema matajiri na wenye nguvu, kila mmoja.
The Bible talks of the slaves.
Biblia inazungumzia kuhusu watumwa.
Listen to me, you slaves, wherever you are.
Nisikilizeni nyie watumwa, popote ulipo, kama ukidhani kwamba ni mtumwa,
If you think you are a slave, you must be born again.
lazima uokoke.
Listen to me, King.
Nisikilize wewe mfalme,
You listen to me, Madam President.
nisikilize wewe mwanamke, rais mwanamke,
Listen to me, Mr. President, Mr.
nisikilize wewe bwana rais, nisikilize wewe mfalme, nisikilize wewe malkia.
King, man. Listen to me, Queen. You must be born again while you still have the activities of your limbs.
Lazima uokoke ukiwa uko hai kabisa na mwili wako huu.
You have to give your life to Christ.
Lazima uyatoe maisha yako kwa ajili ya Yesu.
When you still have the flowing blood is still flowing in your veins.
Wakati damu ikiendelea kububujika kwenye mishipa yako, huu ndio
This is the time when you lay down cold.
wakati utakapokuwa umekufa,
When you lay down cold, you can't breathe, you can't hear, you can't see.
wakati utakapokuwa umekufa na kwamba huwezi kupumua tena, huwezi kuona, huwezi kusikia,
While you can't ride your V8 car.
wakati ambapo huwezi kuendesha ile gari lako la V8,
While you are laying down cold and you can't crank your Mercedes Benz.
wakati ule ambapo umelala huwezi kuendesha ile Mercedes Benz gari yako hiyo,
While you are laying down there like a cold log in a jungle You can't even make a phone call to your driver.
Wakati ule ambapo utakuwa umelala kama gogo kule kwenye pori na huwezi kupiga simu kwa dereva wako,
You can't command your servants.
huwezi kuamuru tena watumishi wako, umekufa.
You are dead. There is nothing you can change when you die.
Hakuna chochote ambacho unaweza kubadilisha wakati unapokufa.
This is the time to accept Christ while you are still breathing a free breath of God.
Huu ndio wakati wa kumkubali Kristo ukiwa unapumua bado ile pumzi ya bure ya Mungu.
This is the time to give your life to Christ
Huu ndio wakati wa kumpa maisha yako Yesu katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. So the powerful one and everyone and the slaves and those who are free,
Kwa hiyo wenye nguvu na kila mmoja na watumwa na wale waungwana
they will hide themselves in caves.
watajificha katika mapango.
We are talking about tribulation here.
Tunazungumzia kuhusu dhiki hapa.
We didn't start talking about great tribulation. This is just tribulation.
Hatujaanza kuzungumzia kuhusu dhiki kuu. Hii ni dhiki tu.
People will hide. Generals will run into the caves and hide
Majemedari watakimbilia mapangoni na kujificha,
with all the knowledge of war.
licha ya ile ufahamu mwingi wa vita waliokuwa nao.
Those who know how to fight, to plan the battle and fight the battle, will run.
Wale ambao wanajua namna ya kuviandaa vita na kuvipigana vita, kila mmoja watajificha katika mapango, watajificha katika miamba,
Everyone. They'll hid themselves in the caves. They'll hid themselves among the rocks. They'll hid themselves at the mountains.
watajificha milimani.
And they even, the Bible says, they will call upon the mountains to fall on them.
Na hata Biblia inasema ya kwamba wataita milima kwamba iwafuate.
Do you see this?
Je, unaona haya yote?
Do you see this?
Unaona haya?
A general,
Jemedari,
a president, powerful people ever happen to live on earth,
rais, watu wenye nguvu ambao hawajawahi kuwepo hapa ulimwenguni wanakimbia kwa miguu kwenye mapango
running on feet to the caves and even asking Mount Kilimanjaro to fall on them.
na kuomba mlima Kilimanjaro uwafuate, uangukie.
They reach a point of seeing it's better for Mount Uluguru to fall on me, but not to go through tribulation.
Kwa wanafika sehemu ya kuona kwamba bora mlima Uluguru niangukie mimi kuliko kupitia dhiki.
Mountains and rocks, they will call on mountains and rocks to fall on them.
Milima na miamba, wataita milima na miamba ili kwamba iwaangukie.
Get this picture.
Sasa fikiria
A people whom we see they are powerful today.
watu ambao tunawaona wana nguvu sana leo,
Politically powerful.
wakiwa na nguvu kisiasa,
Economical, we see you are powerful now.
kiuchumi, tunakuona una nguvu,
But you don't have Christ in your life.
lakini huna Yesu katika maisha yako.
Academically, you have all the degrees and everything you ever the world can offer.
Kwenye kisomo chako una degree zote za kisomo,
You are powerful academically.
uko vizuri kwenye masomo,
If you don't have Jesus, you are wasting your time, I'm telling you.
lakini kama huna Yesu unapoteza muda wako na kuambia kuogopeshi, ila ninakuandaa.
I'm not scaring you. I am preparing you. It is time to make your things right.
Ni wakati wa kutengeneza.
The Lord Jesus is coming to take the believers, to take the born again, those who are living right after they are born again.
Yesu anakuja ili kuwachukua waamini, kuwachukua waliookoka, wale ambao wanaishi sahihi mara baada ya kuokoka.
You see, the Bible says they will run and calling to the mountains and rocks
Kwa unaona Biblia inasema watakimbia na kuita milima pamoja na miamba,
to fall on them,
kuangukia,
to fall on them because of the wrath of God.
kuangukia kwa sababu ya ghadhabu ya Mungu.
That's the sixth seal.
Hiyo ndiyo muhuri ya sita.
I'm not telling you the history and the stories made by men.
Sizungumzii kwa habari ya habari ambazo zimetungwa na watu,
I'm telling you that which the Lord God, Jesus Christ, revealed to his apostle John.
na kuambia kile ambacho Mungu Yesu Kristo amekifunua kupitia Mtume Yohana.
The seal number 7
Muhuri ya saba
is in Revelation chapter 8,
iko kwenye Ufunuo sura ya 8
starting from verse number 1 through 6.
mstari wa kwanza mpaka wa 6.
I told you about the first seal being opened,
Nimekwambia kwa habari ya muhuri wa kwanza kufunguliwa na kwamba akatokea farasi mweupe.
and the white horse appeared. The first piece The second seal is opened by the Lord,
Imani ya uongo. Lakini pia muhuri ya pili ikafunguliwa na Bwana, akatokea farasi mwekundu.
and the red horse appeared. That's war.
Hiyo ni vita,
The war which will remove peace from the earth, where people be killing each other.
vita ambayo itaondoa amani duniani, watu watakuwa wakiuana.
And I told you about the open door of the third seal.
Lakini kisha nikakwambia ile kufunguliwa kwa muhuri ya tatu, farasi mweusi akatokea, njaa.
The black horse entered the place. The famine. And then I told you about the pale horse, whereby there shall be pestilences.
Kazungumzia pia kuhusu farasi wa kijivu, ambapo kutakuwa na magonjwa tauni,
People die because of these different kind of diseases.
watu watakufa kwa sababu ya magonjwa mbalimbali,
People die because of hunger.
watu watakufa kwa sababu ya njaa
And because of the attack from wild animals.
na kwa sababu ya mashambulizi kutoka kwa wanyama wa porini, machafuko kila mahali, machafuko kila mahali.
Chaos everywhere. Chaos everywhere. And when the Lamb opened the seventh seal, there was silence in heaven for about a half hour.
Lakini malaika alipofungua muhuri ya sita, hata alipofungua muhuri ya saba, kukawa kimya mbinguni kama muda wa nusu saa.
Can somebody say amen?
Je, kuna mtu anaweza akasema amina?
Can somebody say, the Lord God help us?
Bwana, mtu mmoja aseme Bwana atusaidie.
When the seventh seal was opened, there was silence in heaven for about a half hour.
Wakati muhuri ya saba ilipofunguliwa kule mbinguni, kukawa na ukimya wa kama nusu saa.
The Lord Jesus is just breathing.
Yesu alikuwa akipumua kwanza, anafanya kazi.
He is working now. The four creatures are busy. They are breathing.
Wale viumbe wanne wenye uhai wanne nao walikuwa bize wanapumua kwanza.
Nothing is going on in heaven for a half hour. Silence.
Hakuna chochote kinachoendelea kwa takriban nusu saa, kimya.
Down on earth, smoke,
Huku duniani moshi,
dead bodies,
miili ya waliokufa,
pain, hunger.
machungu, njaa,
But heaven, for a half an hour, silence.
ila mbinguni kimya kwa nusu saa,
Nobody's talking.
hakuna anayezungumza.
Jesus is not talking.
Yesu azungumza.
The four living creatures are silent
Wenye uhai wanne wamenyamaza
because they cannot do anything until Christ orders them.
kwa sababu hawezi kufanya chochote mpaka Yesu awaamuru.
Angel Michael is somewhere, silent.
Malaika Mikaeli yuko sehemu fulani amenyamaza.
Angel Gabriel in heaven is somewhere, silent.
Malaika Gabrieli yuko sehemu fulani mbinguni amenyamaza.
Nobody is talking for about a half an hour.
Kuna yeyote anayezungumza kwa takribani nusu saa.
And another angel came and stood at the altar with the golden censer. Then I saw, verse number 2, then I saw the seven angels who stood before God, and the seven trumpets were given to them. And another angel came and stood at the altar with the golden censer, and he was given much incense to offer with the prayers of all the saints on the golden altar before the throne. And the smoke of the incense with the prayers of the saints rose before God from the hands of the angel, from the hand of the angel. And verse number 5, then the angel took the censer and filled it with fire from the altar and threw it on earth. And there was peals of thunder and rumblings, flashes of lightnings, and an earthquake.
Ufunuo sura ya 8 kuanzia mstari wa 2. Nami nikawaona wale malaika saba wasimamao mbele za Mungu, nao wakapewa baragumu saba. Na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu mwenye chitezo cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi. Na moshi wa ule uvumba ukapanda mbele za Mungu pamoja na maombi ya watakatifu, ukatoka mkononi mwa malaika Na huyo malaika akakitwaa kile chetezo, akakijaza moto wa madhabahu, akatupa juu ya nchi, kukawa radi na sauti na umeme na tetemeko la nchi.
When heaven was silent,
Wakati mbinguni kulipokuwa kimya,
Jesus had something in his mind.
Yesu alikuwa na jambo katika ufahamu wake.
He was changing gears.
Alikuwa anabadilisha gia,
He was getting prepared by changing gears.
alikuwa akijiandaa kwa kubadilisha gia.
After he opened the seven seals,
Mara baada ya kufungua ile muhuri ya saba,
now he is turning and opening and allowing the judgment of the seven trumpets.
kwa sasa anafungua na kuruhusu ile hukumu ya saba.
From opening the seven seals, now he's going to allow the seven trumpets judgment.
Kwa mara baada ya kufungua ile mihuri saba, sasa anakwenda kufungua adhabu nyingine ya baragumu saba.
Baragumu saba. Now write a little title there.
Andika hapo sasa,
The seven trumpets judgment.
hukumu ya baragumu saba.
What we just finished, it was the seven seals judgment.
Iliyomaliza hapa ni hukumu ya mihuri saba.
Number one
Ya kwanza
is found in Revelation chapter 8 and verse number 7.
inapatikana Ufunuo sura ya 8 mstari wa 7.
But I want us to start from verse number 6.
Nataka tuanze mstari wa 6.
Now the seven angels who had the seven trumpets prepared to blow them.
Wale malaika saba wenye baragumu saba wakajifanya tayari ili wazipige.
Now the seven angels who had the seven trumpets prepared to blow them.
Wale malaika saba wenye baragumu saba wakajifanya tayari ili wazipige.
Number one, Revelation chapter 8 and verse number 7.
Moja. Ufunuo sura ya 8 mstari wa 7.
Then the first angel blew his trumpet, and there followed hail and fire mixed with blood, and these were thrown upon the earth, and a third of the earth was burned up, and a third of the trees were burned up, and all green grass was burned up.
Malaika wa kwanza akapiga baragumu, kukawa mvua ya mawe na moto vilivyotangamana na damu, vikatupwa juu ya nchi. Theluthi ya nchi ikateketea, na theluthi ya miti ikateketea, na majani mabichi yote yakateketea.
Jesus didn't finish yet.
Yesu hajamaliza bado.
He didn't finish with sinners who were left by the rapture.
Hajamaliza bado na wale wenye dhambi ambao wameachwa na unyakuo.
Number two, the second trumpet.
Namba 2, baragumu ya pili,
Verse number 8
mstari ule wa 8 na mstari wa 9.
and 9. The second angel blew his trumpet, and something like a great mountain burning with fire was thrown into the sea. And the third of the sea became blood, and the third of the living creatures in the sea died, and the third of the ships were destroyed.
Malaika wa pili akapiga baragumu, na kitu mfano wa mlima mkubwa uwakao moto kikatupwa katika bahari. Theluthi ya bahari ikawa damu, wakafa theluthi ya viumbe vilivyomo baharini vyenye uhai, theluthi ya merikebu zikaharibiwa.
And the third trumpet is about to be blown.
Sasa baragumu ya tatu inakaribia kupigwa.
It's Revelation chapter 8, verse number 10 and 11.
Ufunuo sura ya 8 mstari wa 10 na 11.
The Bible says, the third angel blew his trumpet, and the great star fell from heaven, blazing like torch.
Biblia inasema
And it fell on the third of the rivers and on the springs of water. Verse number 11, the name of the star was Wormwood. And verse number is wormwood. A third of the waters became wormwood. And many people died from the water because it had been made bitter.
malaika watatu akapiga baragumu, nyota kubwa ikaanguka kutoka mbinguni iliyokuwa ikiwaka kama taa, ikaanguka juu ya theluthi ya mito na juu ya chemchemi za maji. Na jina lake ile nyota yaitwa Pakanga. Theluthi ya maji ikawa pakanga, na wanadamu wengi wakafa kwa maji hayo, kwa kuwa yalitiwa uchungu.
Number 5.
Namba 5.
Are we going to number 5 or number 4?
Je, tunakwenda namba 5 au namba 4?
We are going to the fourth trumpet, right?
Tunakwenda kwenye baragumu ya 4, si ndio?
Now let's go to the fourth trumpet.
Twende kwenye baragumu ya 4 sasa.
Revelation chapter 8 and verse number 12 through 13.
Ufunuo sura ile ya 8 mstari wa 12 na 13.
The fourth angel blew his trumpet, and the third of the sun was struck, and the third of the moon, and the third of the stars, so that the third of the light might be darkened, and a third of the day might be kept from shining, and likewise the third of the night. Verse number 13. Then I looked, and I heard an angel crying with a loud voice as it flew directly overhead. Woe, woe, woe to those who dwell on earth at the blast of the other trumpets that the three angels are about to blow.
Malaika wa 4 akapiga baragumu, theluthi ya jua ikapigwa na theluthi ya mwezi na theluthi ya nyota, ili kwamba ile theluthi itiwe giza, mchana usiangaze theluthi yake, wala usiku vivyo hivyo. Kisha nikaona nikasikia tai mmoja akiruka katikati ya mbingu akisema kwa sauti kuu, ole, ole, ole wao wakao juu ya nchi, kwa sababu ya sauti zisaliazo za baragumu za malaika watatu walio tayari kupiga.
It says in verse number 13, and I looked and I heard an eagle climb.
Nasema katika mstari wa 13, kisha nikaona nikasikia tai mmoja akiruka katikati ya mbingu.
This eagle flying right overhead.
Huyu tai alikuwa akiruka juu ya kichwa, juu ya utosi,
He gave out the three woes.
akazitoa zile ole tatu.
He was warning the dwellers of the earth, those who were left by the rapture. They were warning that you think you felt pain yet? Wait, it's coming.
Alikuwa akiwaonya wale ambao waliachwa na unyakuo kwamba mnadhani kwamba mmeshapitia machungu, subirini, inakuja.
The kings of the birds, an eagle
Yule mfalme wa ndege tai
flying overhead
akiruka katikati ya mbingu, mbinguni,
in the air, crying with a loud voice, Woe!
akilia kwa sauti kuu, ole, ole,
Woe! Woe to the dwellers of the earth!
ole wao wakao juu ya nchi,
Woe to those who dwell on earth!
ole wao wakao juu ya nchi,
At the blast of those trumpets that the three angels are about to blow.
sababu ya zile baragumu ambazo malaika watatu wanakaribia kuzipiga.
In other words, the eagle was saying,
Kwa maneno mengine, yule tai alikuwa akisema
trumpet number 5 is woe number 1. Trumpet number 6 is woe number 2.
kwamba,
And trumpet number 7, the last trumpet, is woe number 3. All right. All right. The line was too long. In other words, the eagle was warning that those who are left by rapture on earth.
kwa hiyo kwa maneno mengine, yule tai alikuwa anawaonya wale watu ambao wameachwa na unyakuo wamebaki hapa duniani.
Remember, the eagle here is talking during trumpet number 4.
Kumbuke hapa tai anazungumza wakati wa baragumu ya 4.
Now he's saying, in this trumpet number 4,
Kwa anasema katika hii baragumu ya 4,
you dwellers of the earth,
nyie ambao mnaishi juu ya nchi,
the sun was struck.
jua lilipigwa,
You are terrified.
mliogopa,
And the third of the moon was struck.
na theluthi ya mwezi ilipigwa,
And the third of the stars also.
theluthi ya nyota pia,
And also the third of the light was darkened.
lakini pia theluthi ya nuru ilizimwa,
And you found yourself in a great horror,
na mkajikuta katika giza nene,
running around knowing where you don't know where you're running to.
mkikimbia huku na kule, msijue mnakimbilia wapi.
And the third of the day was kept from shining.
Lakini theluthi ya siku pia kazuiwa,
And also the third of the night.
Na theluthi ya usiku.
You think you have seen tribulation yet?
Mnadhani kwamba mmeona dhiki?
Woe, woe, woe on the dwellers of the earth.
Ole, ole, ole wao wakao juu ya nchi.
Three woes.
Ole tatu.
Now the eagle is talking at the trumpet number 4.
Sasa tai anazungumza katika baragumu ya nne.
He's warning the dwellers of the earth about trumpet number 5, 6, and 7.
Anawaonya wakao juu ya nchi kwa habari ya baragumu ya tano, ya sita na ya saba.
He's telling them, trumpet number 5 is coming.
Anawaambia
That trumpet is a woe.
baragumu ya tano inakuja, hiyo baragumu ni ole.
After that, trumpet 6 will sound. That also is another woe.
Baada ya hiyo baragumu ya sita itakuja, hiyo nayo yenyewe ni ole.
After that, the seventh trumpet is going to be blown again. That's another third woe. Is another woe.
Na baada ya hapo baragumu ya saba pia itapulizwa, na hiyo baragumu na yenyewe ni ole.
So the angel, I mean, the eagle here was actually preparing these people, warning these people, and telling people the truth that what is about to come is even more terrifying.
Kwa hiyo hapa tai alikuwa akiwaambia na kuandaa watu wajue kwamba kile ambacho kinawatokea baada ya hapo ni mbaya zaidi,
It's a real problem to them.
ni tatizo kubwa kwao, ni adhabu kali.
It's a real punishment. All right, trumpet number 5.
Sasa baragumu ya tano,
Now, trumpet number 5, in your bracket, you write the first war.
kwenye baragumu,
Not war like W-A-R, but W-O-E.
kwa hiyo ile baragumu ya tano kwenye mabano unaweza ukaandika ole ya kwanza.
Yeah, trumpet number 5 is the first war.
Ile baragumu ya tano kwenye mabano ole ya kwanza.
Yes. The war, not war like fighting battle, no. War, war. Okay. Now, let's read that one.
Hebu tusome sasa hivi
Revelation chapter 9 and verse number 1 through 12.
Ufunuo sura ile ya 9 mstari wa kwanza hadi wa 12.
Now, you will know why the eagle said this is a war.
Sasa hapa ndio utajua kwa nini, hapa ndio utajua kwa nini yule tai akasema hii ni ole.
A war. You will know now why the eagle was flying and they said, this is needed to be called a war.
Hapo ndipo utajua kwa nini yule tai aliruka kisha akatangaza akasema hii ni ole.
And the fifth angel blew the trumpet. And the fifth angel blew his trumpet. And I saw a star falling from heaven to earth. And he was given the key of the shaft of the bottomless pit. He opened the shaft of the bottomless pit. And from the shaft rose smoke, like the smoke of the great furnace. And the sun and the air were darkened with the smoke from the shaft. Verse number 3, then from the smoke came locusts on the earth, and they were given power like the power of scorpions of the earth. They were told not to harm the grass of the earth or any green plant or any tree, but only those who do not have the seal of God on their forehead. They were allowed to torment them for 5 months, but not to kill them. To torment them for 5 months, but not to kill them. And their torment was like the torment of a scorpion when it stings someone. Verse number 6. And in those days, people will seek death, but the face is of a man.
Lakini sura ni ya mwanaume,
Teeth like a lion's teeth.
meno kama meno ya simba.
Talk about everything is random there.
Zungumza kila kitu kuhusu wao.
You will meet a creature you have never seen in your life.
Utakutana na kiumbe ambacho hujawahi kukutana nacho kwenye maisha yako.
You think you have studied zoology.
Unadhani wewe umesoma elimu ya viumbe, subiri mpaka hiyo siku.
Wait until that day. You think you know biology.
Unadhani kwamba unajua biolojia,
You call yourself a biology teacher.
unajifanya kwamba wewe ni mwalimu wa biolojia.
There is a creature which is not found in your classification work.
Kuna kiumbe ambacho hawajawahi kukiona katika utengaji wa makundi ya viumbe.
You can't even give it a scientific name.
Huwezi kumpa jina la kisayansi.
A dangerous creature.
Kiumbe wa ajabu na wa hatari,
A locust, and yet is a scorpion, and yet is a woman, and yet is a man.
Nge ambaye huyo nzige ambaye huyo ni nge, huyo ni mwanamke lakini huyo ni mwanaume,
With the teeth of lion, and everything is random.
akiwa na meno kama ya simba na kila kitu ni mchanganyiko.
They will be commanded not to kill anyone,
Wataamriwa kwamba wasiwaue wanadamu,
but to keep biting them and biting, bite them, and bite them, and bite again, and bite again, morning to evening, night until morning.
ila ni kuwang'ata na kuwang'ata na kuwang'ata na kuwang'ata tena na kuwang'ata tena, asubuhi mpaka jioni, usiku mpaka asubuhi.
First day, 7 days in a week, 31 or 30 days in a month, until 5 months are finished.
Siku ya kwanza, siku 7 za juma, 31 au 30 siku za mwezi, mpaka miezi 5 ikamilike.
Do you know why that eagle says is a word?
Unadhani kwa nini yule tai akasema ni ole?
Do you know why that eagle said, hey people, you are crying and rolling. You think tribulation. Verse number 13 through 21.
Mstari wa 13 mpaka wa 21.
Revelation chapter 9.
Ufunuo sura ya 9.
There we find the sixth trumpet.
Hapo ndipo tunapoipata baragumu ya 6.
Then the sixth eagle blew his trumpet, and I heard a voice from the four horns of the golden altar before God, saying to the sixth angel who had the trumpet, release the four angels from verse number 14, saying to the sixth angel who had the trumpet, release the four angels who are bound at the four rivers, at the great river Euphrates. Let me repeat verse number 13 and 14. Then the sixth eagle, sorry, then the sixth, man, I'm still thinking of an eagle. Let me repeat again.
Acha nirudie mstari wa 13, bado nafikiria kuhusu tai.
Yeah. Yes. Now, Revelation chapter 9 and verse number 13, the Bible says, then the sixth angel blew his trumpet, and I heard a voice from the four horns of the golden altar before God. Verse number 14, saying to the sixth angel who had the trumpet, release the four angels who are bound at the great river Euphrates. Verse number 15, so the four angels who had been prepared for the hour, the day, the month, and the year were released to kill a third of mankind. Verse number 16. The number of the mounted troops was twice 10,000 times 10,000. I heard their number. And this is how I saw the horses in my vision and those who rode them. They wore breastplates, the color of the fire and of sapphire and of sulfur. And the head of the horses were like lion's head, and the fire and smoke and sulfur came out of their mouths. Verse number 18. By these three plagues, a third of mankind was killed. By the fire and the smoke and the sulfur coming out of their mouth. 19. For the power of the horses is in their mouth and in their tails. For their tails are like serpents with heads, and by means of them they wound. We go to verse number 21. Let's keep reading. Verse number 20. The rest of mankind who were not killed by this plague did not repent of their works, did not repent of the works of their hands, nor give up worshiping demons and idols. Do you see this? Hii roho chafu sana. Hii roho ya kuabudu vinyago na masanamu Iliyoko sasa, na watu wamesoma mpaka wana degree, wana masters, wana PhD, mtu mzima na akili yake anainama kwenye kipande cha gogo kilichochongwa kwenye plastiki, kwenye zege iliyotengenezwa na fundi wa zege na mkono bao. Yaani kinyago kimetengenezwa na zege na mkono bao. Kweli, na degree na PhD na wanasiasa wenye heshima zao, unainama na kuabudu kinyago. Hilo chafu ni mbaya sana. Hata baada ya mapigo haya wanayopigwa kwa sababu ya kuabudu vinyago, anasema hivi, bado wanadamu ambao hawakuuawa wataendelea kuabudu mashetani na wataendelea kuabudu mavinyago na masanamu yao, pamoja na maona wenzao wameuawa kwa sababu ya hiyo. Hiyo ina nguvu ya ajabu. This spirit of idol worship is terrible.
Hii roho chafu ya kuabudu vinyago ni hatari sana.
Listen to verse number 20.
Sikiliza mstari wa 20.
The rest of mankind who were not killed by these plagues did not repent of their works, of the works of their hands, nor give up worshiping demons and idols of gold and of silver and of bronze and of stones and of wood, which cannot see or hear or walk. Nor did they repent of their murders, of their sorcerers, of their sexual immorality, or of their theft.
Ufunuo sura ya 9 kuanzia mstari wa 13. Malaika wa sita akapiga baragumu, nikasikia sauti moja iliyotoka katika zile pembe za madhabahu ya dhahabu iliyo mbele za Mungu, ikimwambia yule malaika wa sita aliyekuwa na baragumu, wafungue nao malaika wanne waliofungwa kwenye mto mkubwa Frati. Wale malaika wanne wakafunguliwa, waliokuwa wamewekwa tayari kwa ile saa na siku na mwezi na mwaka, ili kwamba waue theluthi ya wanadamu. Na hesabu ya majeshi ya wapanda farasi ilikuwa 20,000 mara 10,000. Nilisikia hesabu yao. Hiyo ndivyo nilivyoona hao farasi katika maono yangu, nao waliokaa juu yao wanadiriki kifuani kama za moto na za samawi na za kiberiti, na vichwa vya farasi hao ni kama vichwa vya simba, na katika vinywa vyao hutoka moto na moshi na kiberiti. Theluthi ya wanadamu wakauawa kwa mapigo matatu hayo, kwa moto huo na moshi huo na kiberiti hicho yaliyotoka katika vinywa vyao. Kwa maana nguvu zao hao farasi ni katika vinywa vyao na katika mikia yao, maana mikia yao ni mfano wa nyoka, ina vichwa, nao wanadhuru. Kwa hiyo mstari wa 20, na wanadamu waliosalia wasiouawa kwa mapigo hayo hawakuzitubia zile kazi za mikono yao, hata wasisujudie mashetani na sanamu za dhahabu na za fedha na za shaba na za mawe na za miti, zisizoweza kuona wala kusikia wala kuenenda. Mstari wa 21, wala hawakutubia uuaji wao wala uchawi wao wala uasherati wao wala wivi wao.
Repeat verse number 20.
Mstari wa 20, na wanadamu waliosalia wasiouawa kwa mapigo hayo hawakuzitubia zile kazi za mikono yao, hata wasiwasujudie mashetani na sanamu za dhahabu na za fedha na za shaba na za mawe na za miti, zisizoweza kuona wala kusikia wala kuenenda.
Here at the sixth trumpet, we see 200 million soldiers crossing river Euphrates from Far East, crossing the river Euphrates, coming over. That's the preparation of the Battle of Armageddon.
Kwa katika muhuri hii, katika baragumu hii ya sita, tunaona majeshi mengi yakijipanga na kuja kwenye mto Frati,
That's the preparation of the Battle of Armageddon.
ambayo ni maandalizi ya vita vya Armageddon.
And these soldiers specifically coming from Far East,
Majeshi haya kimahususi kabisa yanatoka kutoka mashariki ya mbali
and they are coming from only one nation, China.
na anatokea kwenye taifa moja la China.
China, even now as I'm speaking,
China hata sasa ninapozungumza,
I think
nadhani
they are capable of providing and sending their men and women in uniform, 200 million.
wana uwezo wa kutuma watu wao wa kike na wa kiume, majeshi yale kwenye sare za kijeshi, majeshi milioni 200.
I think
Nadhani
as the population of China is now,
kwa kiwango cha idadi ya watu walioko China sasa hivi,
they themselves, they don't miss 200 million soldiers.
wao wenyewe hawawezi kukosa majeshi milioni 200.
Some in the Air Force, some in the army on the land, and some the Navy in the waters.
Yale majeshi ya angani, ya kwenye ardhi na kwenye maji.
I don't think if they miss that 200 million soldiers,
Sidhani kama wanakosa majeshi hayo milioni 200.
as densely populated China is now,
Kwa namna ambavyo Wachina ni wengi sasa,
there will be marching coming towards this direction, towards Israel.
kwa watakuja wakielekea uelekeo wa taifa la Israeli.
We shall talk more about this when we are dealing with the Battle of Armageddon.
Tutazungumza kwa kina kuhusu mambo haya pale tutakapozungumzia vita vya Armageddon.
We shall have more details about these 200 million soldiers from Far East.
Na kuwa na taarifa za kina kuhusu majeshi haya milioni 200 kutoka mashariki ya mbali.
But for now, we are talking about the sixth trumpet.
Lakini kwa sasa nazungumzia ile baragumu ya sita.
Allow me to go to the seventh trumpet.
Niruhusu niende kwenye ile baragumu ya saba.
Now, the sixth trumpet is the second war.
Sasa baragumu,
Yeah. Yeah.
ile baragumu ya sita
The second war.
ni vita vya pili.
The second war.
Ni ole ya pili.
Yes. Yeah. So, I want to make sure we are going together. The fifth trumpet started the first war.
Kwa nataka twende pamoja kwamba ile baragumu ya tano ilikuwa ni ole ya kwanza.
And the sixth trumpet is carrying the second war.
Alafu baragumu ya sita inabeba ole ya pili.
Now let's talk about the seventh trumpet.
Sasa tuzungumzie baragumu ya saba
And that is the third war.
ambayo hiyo ni ole ya tatu.
It's found in Revelation chapter 11,
Inapatikana kwenye Ufunuo sura ya 11
verse number 15 through 19.
mstari wa 15 hadi wa 19.
Yes. Then the seventh angel blew his trumpet, and there was loud voice in heaven, saying, the kingdom of the world has become the kingdom of our Lord and of his Christ. And he shall reign forever and ever. Verse number 16. And the 24 elders who sit on their thrones before God fell on their faces and worshipped God, saying, we give thanks to you, Lord God Almighty, who is and how was, who is and who was, for you have taken your great power and begun to reign. Verse number 18, the nations raged, but your wrath came, and the time for the dead to be judged, and for the rewarding for rewarding your servants, the prophets and saints, and those who feared your name, both small and great, and for destroying the destroyers of the earth. Verse number 19. Then God's temple in heaven was opened, and the ark of his covenant was seen within his temple. There was flashes of lightning, rumblings, and peals of thunder, and earthquake, and heavy hail.
Ufunuo sura ya 11 kuanzia mstari wa 15. Malaika wa saba akapiga baragumu, pakawa na sauti kuu katika mbingu zikisema, ufalme wa dunia umekwisha kuwa ufalme wa Bwana wetu na wa Kristo wake, naye atamiliki hata milele na milele. Na wale wazee 24 waketio mbele za Mungu katika viti vya enzi vyao wakaanguka kifudifudi, wakamsujudia Mungu wakisema, tunakushukuru wewe Bwana Mungu Mwenyezi, uliyeko na uliyekuwako, kwa sababu umetwaa uweza wako ulio mkuu na kumiliki. Na mataifa walikasirika, hasira yako nayo ikaja, nao Wakati ukaja wa kuhukumiwa waliokufa na wa kuwapa thawabu yao watumwa wako manabii na watakatifu, na hao walichao jina lako, wadogo kwa wakubwa, na wa kuwaharibu hao waharibuo nchi. Mstari wa 19. Kisha hekalu la Mungu lililoko mbinguni likafunguliwa, na sanduku la agano lake likaonekana ndani ya hekalu lake. Kukawa na umeme na sauti na radi na tetemeko la nchi na mvua ya mawe nyingi sana.
Up to this moment,
Mpaka kufikia hapa
we have read and see the seven seals judgment.
tumeshaona ile hukumu ya mihuri saba,
And then we have seen the seven trumpets judgment.
lakini pia tumeshaona ile hukumu ya mihuri baragumu saba.
Now write this down.
Sasa andika
Both the seal and the trumpet judgment will happen during the first 3.5 years of tribulation.
hukumu ya mihuri saba pamoja na hukumu ya baragumu saba kwa pamoja vitatokea katika kipindi cha kwanza cha dhiki, kipindi cha dhiki, miaka mitatu na nusu ya kwanza.
Exactly. So in the next session,
Kwa katika kipindi kijacho sasa
we shall learn about the events in the midpoint of 7 years.
tutajifunza, tutaona matukio ambayo yatakuwa katikati ya ile miaka saba.
Exactly. Before we go to the second 3.5 years of great tribulation, there are events in the middle there, in the middle of the 7 years.
Kabla tujaenda katika kipindi kile cha miaka mitatu na nusu ya pili ambacho ni kipindi cha dhiki kuu, katikati pale ya miaka saba kuna matukio hapo tutajifunza.
So you may write that one. That next session is the events that will happen in the middle of 7 years.
Kwa hiyo unaweza ukaandika kwamba kipindi kijacho tutajifunza matukio yaliyoko katikati ya kipindi cha dhiki.
May we stand up on our feet as we are going to pray now.
Hebu tusimame sasa tunapokwenda kumwomba Mungu sasa.
And I want to pray for you here
Nataka nikuombee wewe ambaye uko hapa,
and also for our fellows who are worshiping with us through internet.
lakini sambamba na ndugu zetu ambao wanaabudu pamoja nasi kupitia mtandao.
I want to pray for your life.
Nataka niombe kwa ajili ya maisha yako.
I want to pray for you that God helps you,
Nataka nikuombee ili kwamba Bwana akusaidie,
that you may walk straight
ili kwamba uende katika haki, katika wokovu,
in the salvation, that you may please God as long as you are alive.
kwamba uweze kumpendeza Mungu wakati wote wa wewe kuwa hai.
In the name of Jesus, put one of your hand on your chest,
Kwa jina la Yesu, weka mkono wako mmoja kwenye kifua,
trusting the Lord as we are praying.
kimwamini Bwana wakati tunapoomba.
And maybe you are watching and you are listening and you are following, you are worshiping with us today,
Na pengine unatufuatilia leo, unaabudu pamoja nasi katika mtandao leo,
and you have never given your life to Christ Jesus.
na bado hujaokoka,
Or you are not sure even if you are born again.
na pengine una uhakika kama umeokoka.
Make it right with the Lord while time is available.
Hebu tengeneza na Mungu wakati upo.
Pray this prayer with me.
Omba maombi haya pamoja nami.
Say, Lord Jesus, I come to you.
Sema, ee Bwana Yesu, nakuja kwako, nafungua maisha yangu kwa ajili yako Bwana.
I open my life for you, Lord. I open my heart for you, Lord Jesus.
Nafungua moyo wangu kwa ajili yako Bwana Yesu.
Welcome, Jesus.
Karibu Yesu, karibu katika maisha yangu, na unibadilishe na unioshe kwa damu yako,
Welcome in my life and change me and wash me with your blood. The blood you shed on the Mount Calvary.
damu ile ambayo ilimwaga katika mlima Calvary.
Cleanse me, Lord, in Jesus' mighty name.
Nisafishe Bwana.